Bariki amezaliwa hapa, lakini Bariki hawataki azikwe hapa, wanasema akazikwe kwenye makaburi ya Njiro, na nkati Bariki babake ni tajiri.
Huyu mtoto alio, huyu anasema mzee wa familia ni mtoto wa mama aliyoko hapa nyumbani. Sasa hawa hawamtaki Bariki tangu siku nyingi, kwa sababu ile eneo lote hili unaloona nyumba, gari ilikuwa ya mama yake Bariki. Sasa wenyewe wakataka kumtesa Bariki tu, watake akae hapa, wakawa analala huko barabarani, analala kwenye nyumba za ng'ombe. Sasa wakati amefariki sasa wajua akimzika hapa, ina maana hata Bariki na mtoto wake mmoja huko watataka kupewa eneo. Sasa ndio sababu wanayefanya wasitaki kumzika Bariki hapa, wala wasimzike Moshi, ili wamzike Njiro. Ndio shida yao tu hiyo. Ili familia Bariki imekosa nini? Haki hapa. Hapana, tuko tayari tuuawe, lakini kwanza kesho kama hatupata mwafaka mzuri tutachimba kaburi hapa. Tutakwenda mochwari kudai mwili wa marehemu kama wanakijiji.
Kwa majina ni Pili Zakaria, ni mkazi wa Ilkiroa. Niko hapa kwenye purukushani ya mtaa iliyotokea. Kwa kweli wamemfanyia kitu kibaya, kwa sababu ukiangalia ni watu wenye hela sana, ndugu zake wana mahela, familia ina hela, wengine wako UN, wengine wako Dubai, lakini kitu wengine wako Moscow, lakini kitu alichokifanya ni kibaya sana. Na hapa tulipofikia hapa ni balaa balaa juu ya balaa. Na ukiangalia hapo pembeni hapo wana nyumba nzuri tu ni kubwa na ni nyumba mama yake kabisa, lakini mtu analala kwenye zizi la ng'ombe. Hatujajua anayemtesa, lakini unaweza ukafikiria ukajua ni mambo ya kishirikina. Labda ni familia, labda ni umama wa kambo.
Majina naitwa Amina, ni mkazi wa Ilkiroa. Tumeishi na Bariki miaka mingi. Hapa ni kwao, ile eneo lote unaliona hapa ni kwao, alizaliwa hapa. Kabla ya mamake huyu mwingine kuletwa, alikuwa anaishi na babake. Baadaye babake akaleta mwanamke mwingine, wakawa wanaishi hapa pamoja na Bariki. Lakini Bariki alikuwa anaishi mazingira magumu ambayo huyu mama hampi chakula mpaka ale kwa majirani ndo aishi. Akaanza kuumwa. Alivyoanza kuumwa tukaanza kuchanga fedha pamoja na mwenyekiti, tunachanga fedha kwa ajili ya kumtibu Bariki mpaka umauti ulipomkuta. Matokeo tunachotaka hapa, baada ya Bariki kufa, tukaja hapa kujua kwamba msiba uko hapa, lakini tulivyofika huyu bibi akatuambia msiba hamna hapa, msiba uko huko Moravian. Tunachotaka hapa sisi ni Bariki azikwe hapa, kwa sababu kipindi sisi tunachanga familia ilikuwa hakuna. Sasa hivi Bariki amekufa, wanajitokeza ndugu wanasema sisi tuna mila, sisi tuna nini. Kipindi hicho Bariki anaumwa, hizo mila zilikuwa wapi? Wasije kumtibu.
Sebastian Richard Msaki ni mkazi wa hapa. Mimi ni chef pia ni mpambaji. Bariki ni marehemu. Before kukuwa marehemu ni mtu ambaye tumeishi naye vizuri. Anatumwa kila mahali anaenda, ni mtu wa watu kwa ufupi. Jana tumekata ndizi hapa hapa mgombani kwenye mgomba wa familia, mgomba wa marehemu Bariki. Tumekata ndizi, tumepika. Hazina nyama, hazina nini, lakini tulipika ili tuendelee kujoin kama msiba watu wengine wanavyoshiriki. Tutapamba arrangement zote, yani setup zote ambazo shughuli yote ya kijamii itakayokuwa inaendelea hapa kwenye msiba. Tuko tayari vijana wote kufanya. Kama ni kuhusu swala la chakula Bariki kuzikwa, wananchi wamekubali watachanga, chakula kitapikwa siku ya msiba. Kitu ambacho tutafanya, tutapika moja kubwa. Hapa kuna mabanda, kuna mifugo, kuna mbuzi, kuna ng'ombe. Sisi tutaamua tuchague ni mbuzi au ni ng'ombe, tumchinje, tupike moja kubwa. Yani ndo tumefanya nini? Tumeshamaliza kuzika. Kama wataenda na mwili wao waende nao huko wanakotaka, lakini sisi tutafanya tukio ambalo itakuwa tena kwa upande mwingine itakuwa inapendeza serikali wala jamii inayotuzunguka.
Mimi naitwa Upendo, ni mwananchi wa Ilkiroa. Tulichanga shilingi, mara kwanza tulichanga 300,000. Mara pili tukachanga 50,000, nikamkabidhi mwenyekiti wa kitongoji, mimi hapa nikiwepo na wajumbe wake.
Kilichotokea sasa ni nini mpaka mnaamua kucharuka kiasi hiki?
Kilichotokea ni baada ya sisi kumpeleka Bariki, tumemtoa hapa akiwa hoi kwenye zizi la ng'ombe. Baada ya kuto kumuona Bariki siku mbili nje, wananchi tukasema vipi, mbona tumuone Bariki? Bariki ni mtu wa watu. Ndio maana unaona wananchi wamejaa. Bariki leo hii tumempeleka Bariki hospitali, hajapata huduma ya ndugu yoyote. Matokeo Bariki amekufa. Ndugu wenye fedha wanajitokeza, wanasema wanataka Bariki wakamzike sijui wapi. Sijui mara Njiro, mara hapa hamna msiba. Tumeambiwa hapa hamna msiba baba. Kuanzia mwanzo tumeambiwa hapa hamna msiba. Tunachotaka Bariki azikwe hapa tunapojua ni nyumbani kwao.
Tutumie busara, tukae Kwenye mfumo wa msiba, tusikae kwenye mfumo wa vurugu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo niombe kuanzia sasa hivi tukae kwenye mfumo wa msiba, tusubirie majibu ambayo sisi tunaenda kuyafata kule ambapo tunaenda kumhifadhi Bariki.